Mgodi wa Ruby International ambao upo hapa Mahenge ukifanya shughuli zake za uchimbaji na wanachimba madini aina ya Spinel. Spinel ni miongoni mwa madini ambayo ni rare na ni madini yenye thamani kubwa. Ukienda kwa wenzetu, ukichukua Tanzanite na Spinel ni vitu ambavyo vinaendana katika uthamani wa madini. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Morogoro ni miongoni mwa maeneo ambayo tumebahatika sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rasilimali hii ambayo ametuwezesha na ametupatia katika kuhakikisha tunapata maendeleo. Lakini nimefarijika zaidi kuona kazi nzuri za Mheshimiwa Salim kwa namna ambavyo kwanza amewekeza vya kutosha. Mwekezaji yoyote ukitaka kumwangalia muone namna anavyowekeza, si kwenye kuchimba peke yake, lakini pia kutengeneza miundombinu. Angekuwa hana uwezo mkubwa, manake hata ile barabara asingeweza kuichonga. Lakini kachonga barabara tena kwa kilomita nyingi, nadhani zaidi ya kilomita 20 kutoka mjini kuja hapa. Lakini bado ameweza kuwekeza kwa kuendelea kuchimba madini hapa pamoja na kuajiri watu zaidi ya 300 kwa wakati mmoja. Na nataka tu nikuhakikishie kwamba yale ambayo umeeleza kwenye upatikanaji wa umeme, tayari nguzo zimeshaanza kuletwa na tutahakikisha umeme unakuja haraka iwezekanavyo. Sasa tunataka tupunguze gharama za uendeshaji. Unapopunguza gharama za uendeshaji, maana yake unapata faida kubwa. Ukipata faida kubwa, hata wafanyakazi hawa unawezesha kuwalipa vizuri zaidi kuliko ambavyo unavyowalipa kwa hivi sasa. Kwa hiyo kama serikali tutalifanya hilo, tuhakikishe kwamba tunazingatia hayo maombi yako uliyoyasema. Lakini kwa kufanya hivyo kutawezesha sasa kuweka ulinzi katika eneo letu hili la mgodi, na hivyo kuzuia watu wasiokuwa waaminifu. Maana katika miongoni mwa watu wote walioko hapa wako wawili watatu ambao sio waaminifu, wanasababisha wengine mwisho waonekane kama kuna udokozi unafanyika kwenye madini. Na mimi niwasihi sana ndugu zangu wafanyakazi mlioko hapa, uwekezaji wa Mheshimiwa Salim ambaye pia ni mbunge wetu wa Ulanga ni jambo muhimu na tulione kama mali yetu. Mheshimiwa akikosa kufanya biashara, akashindwa kupata faida, akashindwa kurejesha mikopo aliyokopa kwenye mabenki, maana yake mgodi utafungwa. Ukifungwa mgodi, na maana yake na sisi wenyewe tunafanyaje? Tunakosa ajira. Kwa hiyo lazima tuone mgodi huu pia kama sehemu yetu sisi katika maendeleo yetu. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Kama miongoni mwetu watakuwepo watu wasiokuwa waaminifu, tushirikiane. Vyombo vya dola vipo, lakini Mheshimiwa mbunge pia yupo. Tutoe taarifa tuweze kuwabaini, ili wale ambao wanataka kufanya kazi za wizi basi tupeleke sehemu zao ili wakaweze kuwajibika vizuri zaidi ambako wanatakiwa kufanya hivyo. Na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Rais Samia ina mpango na dhamira ya dhati ya kuendeleza madini kwenye mkoa wetu na hasa wilaya hii ya Ulanga. Kwa hiyo lazima watu wa Ulanga na watu wa mkoa wa Morogoro kwa ujumla tutambue fursa zilizoko ndani ya mkoa wetu, kila mmoja aweze kuchangamkia. Kama unaweza kuuza kuku, zalisha kuku kwa wingi, peleka kwenye migodi. Kama unaweza kuuza matunda, zalisha matunda kwa wingi, peleka kwenye migodi. Kama unaweza kutengeneza mboga mboga, mayai, maziwa, tengeneza uweze kufikisha kwenye eneo la migodi. Nataka nikuhakikishie tena Mheshimiwa mbunge, nimefarijika sana na nimeridhika na kazi yako, kwamba kazi unayofanya ni nzuri, na sisi kama serikali tutaendelea kukupa ushirikiano. Na niwaombe sana ndugu zangu, serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia inataka watu wafanye kazi, inataka watu wajitume kwenye kuzalisha, inataka watu wahakikishe wanaongeza jitihada, maarifa na ubunifu katika kuongeza uzalishaji na hivyo kuondokana na umaskini.